Niko hapa kukuhadithi sintofahamu kati ya watu wawili. Hapa namzungumzia msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, lakini pia namzungumzia mchambuzi wa soka bwana Hans Raphael kutoka pale Crown Media. Nikianza na posti ambayo mchambuzi Hans Raphael aliposti picha ya Elie Mpanzu akaandika ya kwamba niko hapa kuthibitisha kuwa Elie Mpanzu atatua leo Misri kujiandaa na pre-season. Mpanzu bado na miaka, bado ana mkataba wa mwaka na miezi miwili na Simba. Baada ya kuandika hivyo, Ahmed Ally yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akaja pia akaandika, akaposti pia picha ya Elie Mpanzu na kusema ya kwamba waliosema Mpanzu kurudi Simba ndio hao wanahangaika kusema yupo Misri. Waliojibabaisha majina ya kujiita Eliza ndio wanapambana kutuma watu waandike Mpanzu amewasili kambini Misri leo. Yaani ghafla wamekuwa wasemaji wa kambi yetu, na sisi tunawaambia mtambulisheni sasa huko, huku kwetu hayupo, tunahisi yupo kwetu. Hayo ni maneno ya msemaji wa Simba Ahmed Ally ambaye alijibu andiko la Hans Raphael, licha ya kwamba hawa wawili wanashambuliana bila kutajana. Hapo ilikuwa ni awali kabisa. Wawili hawa walikuwa wakitumiana, walikuwa wakiposti kupitia kurasa zao za Instagram. Nirejee pia kwenye posti ya Hans Raphael pia baada ile posti ya kwanza, Hans naye akaja akaposti pia posti nyingine akiwa ameambatanisha na picha ya Mpanzu akiwa amevalia jezi zake za mazoezi. Hans anaandika ya kwamba ishu ya Mpanzu kutopokea simu za Simba ni propaganda. Mpanzu leo atafika Misri na Simba wataposti picha zake za mazoezi muda wowote. Mpanzu ni mali ya Simba na ameongezewa mshahara kuelekea msimu ujao. Yanga hawamchukui Mpanzu cause nafasi ya mchezaji wa kigeni zimeshajaa. Anaendelea kuandika hivyo Hans Raphael. Hii ni propaganda ambayo imesukwa ili kutengeneza tension, kisha baadaye klabu itaachia picha zake akiwa mazoezini. Mpanzu ni Simba na Simba ni Mpanzu na simu anapokea. Hans akawa ameandika pia hivyo. Lakini pia Hans pia akaendelea kuandika baada ya andiko hilo. Kumbuka hapo Ahmed Ally alijibu, lakini alijibu lile andiko ambalo Hans ameliandika tena kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hans akaambatanisha pia na andiko jingine ambako ile andiko sasa alimposti Zimbwe Junior, ambako hapa ndipo utata ulipoanza sasa wa maneno kati ya hawa mabwana wawili, bwana Hans pamoja na msemaji wa Simba. Hans Raphael ameandika kusema ya kwamba nasikia mwenye kitengo chake cha habari toka jana anatafuta jinsi ya kuzima utambulisho wa Zimbwe pale Yanga. Hivyo leo kaamua kutumia watu wake wa karibu kusambaza propaganda ya Mpanzu kutopokea simu ili wanasimba wengiwe na hofu na shauku ya kutaka kujua Kibisawala yuko wapi. Na siku ambayo Zimbwe atatambulishwa, basi picha za Kibisawala zipostiwe kuzima utambulisho wa left back. Ukitaka kujua hilo, chunguza taarifa ya Mpanzu kutopokea simu imeanzia wapi, utelewa mchongo mzima. Anzisha tatizo kisha litatue mwenyewe, uonekane umetumia nguvu na gharama kubwa kufanikiwa. Ila wahuni tumeshtukia mapema na kuja kuwajuza watu kuwa Mpanzu yupo njiani kwenda Misri na simu anapokea, kitu ambacho kimeharibu mchongo wote. Hii nchi ina mambo sana. Sasa baada ya Hans Raphael kuandika hilo andiko, ndilo likafata andiko la semaji. Semaji akaandika kwamba mbona mnahangaika wanetu, vita ya Mpanzu si mlianzisha wenyewe, mkasema hataki kurudi kisa na anadai gari, mkajidanganya kuwa kuvunja mkataba wake ni milioni 300. Sasa baada ya majaribio ya kumsajili kushindikana, mnapambana kulazimisha ipo Misri. Sisi tunawaambia hivi, huku Misri hatumuoni, tumeambiwa yupo kwenu na jana amehudhuria semina ya wachezaji na viongozi. Msibadilike, huyo ni wenu tu. Akawa amemaliza kuandika hivyo msemaji wa Simba ambaye hapa sasa namzungumzia Ahmed Ally juu ya kile ambacho anabishana na Hans Raphael. Lakini Ahmed Ally pia akaposti picha ambayo amejiposti yeye mwenyewe amekaa, lakini kwenye andiko sasa ndio akamtaja kwa majina kabisa Hans Raphael.
Ahmed Ally anaanza kuandika andiko lake sasa, akasema ya kwamba mdogo wangu Hans Rafael, nimeona andiko lako umenipopoa kuwa napambana kuzima utambulisho wa Zimbwe. Kwa kuwa umemtaja Zimbwe, hili siwezi kujibu, maana umemtaja mtu ninayemheshimu na kumpenda sana, lakini kwa kuwa umenivaa maungoni, nami siwezi kufunika kombe. Kwanza naomba nikuulize tu, hii vita ni yako binafsi au umetumwa na wale wanaolialia harusini, wanaoliliana harusini? Kama wamekutuma basi wamekubebesha mzigo mkubwa sana mdogo wangu. Hao wenzio wameshanishindwa, hawaniwezi na wananiogopa kama mjumbe wa CCM. Wameshanishtaki sana, wamenishtaki TFF na nikawabwaga vibaya vibaya. Sasa wamekuongeza na wewe, hakikisha umejipanga, maana umekaa upande dhaifu. Kingine ninachoomba kujua tu, unataka vita na mimi kama mwandishi au wakala mtiifu wa kikundi cha kuliliana harusini? Ni muhimu nijue haya ili nikishambulia nijue namshambulia adui wa aina gani. Ukiwa unasimama kama mwandishi basi niache kukushambulia, maana kawaida yangu naheshimu sana waandishi na tena naheshimu sana media yako, hivyo siwezi kujibu. Ila kama umekaa upande wa wapinzani wangu, jipange mdogo wangu, mimi sio mtu wa kawaida. Semaji akawa amemaliza kuandika hivyo, ambayo ndio posti yake ya mwisho mpaka kufikia usiku huu. Haya, bwana mdogo Hans Rafael, muda mchache kutoka hivi sasa, yeye akaposti naye picha yake mwenyewe akajiposti Hans Rafael, lakini kwenye caption pale akaandika ya kwamba, akaanza na herufi kubwa kabisa kuonyesha kwamba ni headline, kosa langu ni kusema ukweli, akaiambatisha na emoji za mikono. Akaendelea kuandika kusema kwamba miongoni mwa watu ambao nawaheshimu na kuwakubali ni semaji, ila kwenye hii hapana. Kiki ya Mpanzu imetengenezwa makusudi ili kuzima utambulisho wa Zimbwe. Anzisha tatizo kisha ulitibu mwenyewe baada ya kuumiza watu. Mimi kama mwandishi nimefanya kazi yangu ya kiuandishi, cause sikutaka mashabiki wa Simba na soka kiujumla waendelee kupigwa biti. Mara Mpanzu hajulikani alipo, mara hapokei simu. Hapana, nimeharibu kiki. Akaweka na emoji za kucheka, alafu akasema ya kwamba hii imepenya sana na imeharibu mpango sana, ndio maana mapanga ni mengi. Akaweka na emoji pia za kucheka. Huo ni mvutano wa hawa mabwana wawili, Hans Rafael pamoja na msemaji wa Simba kama ambavyo nimekuhadithi hapo awali. Lakini kwa kumalizia tu, semaji aliandika kuhusu wale ambao wanalia msibani, amini harusini kwa mradhi. Kijana ambaye alilia harusini Alwatan Abdulaziz wa team digital ya pale Yanga, na yeye pia hakuweza kuacha hili lipite, na yeye pia akaposti ile video ambayo ikimuonesha analia kwenye harusi ya, ilikuwa ni send off ya mke wa Ally Kamwe, na akaandika pia caption ili alikuwa analia, lakini ilikuwa ni behind the scene, alikuwa na machozi fake, alafu mwisho wa siku akatabasamu. So akaandika Alwatan akaandika ya kwamba anyways, leo nimekuja na majibu ya kwa nini nililia. Nilitengeneza video ya kulia kwenye harusi ya Ally Kamwe, tazama video hii mpaka mwisho. Mimi kama content creator niliamua kutengeneza ajenda mbili kuu ambazo mojawapo ni kunasa kwa Kispika. Sababu ya kwanza ameitaja, lakini sababu ya pili ameitaja hapo, lakini mimi nitagusia hii zawadi sababu ya Kispika kwa sababu ndio engo yangu ambayo nimekuja nayo siku ya leo. Hatimaye leo Kispika amenasa, anamtisha mtoto wa mzee Rafael kuhusu eti kutumwa na sisi tunaolialia. Kiukweli sisi tunalia lia sana, na ndiyo maana wake zao wanatusumbua huko. Nirudishe swali kwa mtoto wa Newala huko kusini. Mimi Alwatan nimeshatoa sababu za kwa nini nalia. Je, yeye kwa nini mwenza wake anatulilia mahandsome boy huko DM? Akijibu niiteni niwape video nyingine. Naitwa Alwatan Machozi. Kwa design kama Alwatan imekuja kumkingia kifua Hans Rafael kwenye hili sakata la Ahmed Ally pamoja na yeye mwenyewe Hans Rafael. So ni kitu ambacho kinaendelea, mvutano baina ya hawa watu wawili, licha ya kwamba umesakafiwa kidogo na kuchombezwa na watu wengine wa pembeni, lakini kubwa zaidi ni Hans Rafael pamoja na Ahmed Ally. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea na kumgombania tu mchezaji, kwamba mmoja anasema mchezaji hayupo kambini, mwingine anasema yupo kambini, mwingine anasema kwamba Simba amejaribu kuzua kupitia Ahmed Ally, amejaribu kuibua sitofahamu ya Mpanzu ili siku ambayo Mohamed Hussein atatambulishwa na Yanga, kama itakuwa hivyo, Basi Simba na wao ama Ahmed Ally na yeye aje na ajenda ya Mpanzu ili tu kuzima ule utambulisho wa beki Mohamed Hussein, kama ambavyo Hans Rafael ambavyo ameandika kupitia maandiko yake kadhaa ambayo yameshapita.